Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tumekuwa na somo zuri kabisa. Tulikuwa tunaangalia habari ya Mkristo na rehema ya Mungu, na kwa kweli jana tumemalizia fundisho hilo. Kama ukuweza kulisikiliza basi ni vyema ukaenda kulitafuta ukalisikiliza. Leo ni siku yetu ya Jumapili, na kama ilivyo ada siku ya Jumapili huwa of course ni fursa ya kutoa maombi, sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya kile ambacho tumekisikia wiki nzima, lakini pia ni siku ya kuhudumia wagonjwa. Na leo hii nataka niende moja kwa moja kwenye habari ya kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu kabisa tutayazungumza ambao ukinisikiliza kwa makini kabisa na kuhakikishia, haijalishi unaumwa ugonjwa gani, haijalishi kifungo ulichonacho, leo hii lazima utafunguka. Leo hii lazima utafunguka. Lakini kabla ya kuanza basi kuzungumza hilo jambo ambalo nataka tulizungumze siku ya leo kuhusiana na swala zima la uponyaji na watu kufunguliwa, ninataka tu nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi. Una uwezo wa kwenda pale ukasubscribe, na ukisha subscribe tafadhali naomba ukiangalia video yote basi like pamoja na kushare. Pia usisahau kubonyeza kengele. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Una uwezo wa kwenda pale uka subscribe, lakini pia sikiliza, na unaposikiliza usiache ku like pamoja na kushare. Mafundisho haya pia unaweza ukayapata katika Telegram na WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi katika namba 0789500242, 0789500242, alafu sema tu niunge, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani ya dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, ama wasikilize mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nikushukuru pia kwa kwenda kuwafundisha na kuhamasisha waweze kusikiliza. Ngoja niseme kitu kidogo hapa kwamba nafahamu mafundisho haya kwa asilimia kubwa ni mageni katika masikio ya Wakristo wengi. Na changamoto iliyopo ni kwamba kwa kuwa watu wamezoea kusikia kitu cha namna fulani na wamezoea kukaa katika kundi fulani, wanaposikia kitu kiko ngeni masikioni mwao, hulka ya watu ni kupinga. Lakini kuwa kama wale watu wa Beroya, kabla ya kupinga pita kwenye maandiko uangalie, je, hicho kinachozungumza ndivyo kilivyo? Sawa? Okay, nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Rafiki, sikiliza. Kufundisha neno tu ambalo haliambatani na maombi, maana yake ni kwamba moyo wa mtu unakuwa mgumu. Kwa hiyo hata ninyi ambao mnanisikiliza tu alafu hamna tabia ya kufanya maombi, ndio maana unakuta mioyo yenu sasa hivi imekuwa migumu. Kila kitu ukisikia unasema hicho nakijua, hicho nakijua, hicho nakijua, nataka kusikia kitu kingine. Moyo wako umekuwa mgumu, na kwa maana hata kupokea hilo neno imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ninakushauri, ninakutia moyo kwamba endelea kufanya maombi rafiki, sio tu kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya wasikilizaji wote, lakini na kwa ajili ya sisi ambao Roho anatutumia kuandaa vipindi. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa mapato yako unashiriki kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo, injili ya Kristo inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Ngoja nikwambie rafiki, kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma, tuna uwezo wa kwenda kufanya mkutano wa nje mahali, crusade mahali, na tukaenda tukasema labda tunaenda sehemu moja, tunaenda hapo mjini tunafanya mkutano, na ni vyema kufanya hivyo. Lakini nakuhakikishia kwamba idadi ya watu ambao tutawafikia haifanani na idadi ya watu ambao tunawafikia tunapoenda kwenye redio. Unapoenda kwenye redio, sio tu kwamba jiografia ya kufikia watu inakuwa ni pana zaidi, lakini pia hata wigo wa idadi ya watu ambao unakuwa una uwezo wa kuwafikia inakuwa ni pana zaidi. Kwa mfano unaweza kukuta kuna redio nyingine unakuta labda inaruka mikoa mitatu tofauti. Kwa hiyo ina maana unapokwenda kwenye redio basi ni dhahiri kwamba hiyo mikoa mitatu tofauti unawafikia watu wa kutosha. Kuna mikoa ambayo ina idadi kubwa ya watu, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam ama mkoa wa Mbeya ama mkoa wa Mwanza ama mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo unakuta mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi takriban watu kama karibu milioni 6 sasa wanafika. Kwa hiyo ina maana kama utakwenda kwenye redio katika mkoa wa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba una potential, una uwezo wa kuzungumza na watu milioni 6. Sasa je, ni wote watasikiliza? Hapana, sio wote watakaosikiliza. Lakini ukweli ni kwamba kila ambaye Mungu amekusudia na kila ambaye amekuwa na shauku na maswali ya kutaka kusikia atafikiwa. Na ndio maana tunawashukuru na kuhamasisha watu wafanye maombi ili wale watu ambao wamejaa maswali waweze kwenda kusikiliza na waweze kupata majibu yao. Na fahamu kwa mfano tuna watu kadhaa wa kadhaa ambao wametuandikia, wanasema nilikuwa nina maswali alafu nikamwomba Mungu anielekeze, nikapata msukumo, nikaenda kwenye YouTube ama nikaenda nikaangalia, nikakutana na majibu yangu. Ndivyo ambavyo niliwajua. Kwa hiyo unaposhiriki kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio, maana yake unasababisha wale ambao pia hawana uwezo waweze kufikiwa. Kuna watu hawana smartphone kama ulionayo. Kama wewe una smartphone, wewe una privilege. Wewe ulitakiwa umshukuru Mungu na kumfurahia Mungu, useme kwamba ngoja nisaidie na wengine ambao hawana hii privilege, hawana faida hii nilionayo mimi, hawana upendeleo nilionao mimi ambao naweza nikasikiliza masaa 24, ngoja niwasaidie na wao waweze kufikia. Kwa hiyo hongera sana rafiki wewe ulifanya maamuzi hayo. Basi moja kwa moja tuende kwenye swala la letu. Tunataka tuangalie swala la uponyaji na kufunguliwa. Nataka nikuletee ufahamu mdogo tu kwa wepesi halafu ukinielewa, ukiushika, basi tutafanya maombi hapo mwisho, na nakuhakikishia haijalishi ugonjwa unaoumwa, haijalishi kifungo ulichonacho, lazima utafunguka. Tuko sawa sawa? Sasa twende kwenye Yohana mlango wa 5. Yohana mlango wa 5, alafu tutasoma mstari wa kwanza, alafu nitasoma mpaka mstari labda mstari wa ngapi? Wa 7. No, tutasoma mpaka mstari wa 9. Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke ama maji yatibuliwe. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Anasema na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sasa iko story hapa, nisikilize vizuri sana kwa makini rafiki. Anasema kuwa kuna ile birika, ama tunasema ni bwawa, pool. Sasa sijui Kiswahili chake inakuwa ni tuite hivyo ama tuite birika hivyo alivyoliita. Ama ngoja niangalie kwenye lugha ya nini? Ya ngoja tusome story hii kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5, alafu nisome kwenye tafsiri ya neno. Tusikie anasemaje. Tafsiri ya neno anasema hivi: huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi tano. Anasema hapo palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. Kwa maana, mstari wa 4, malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema una hili bwawa, alafu hili bwawa limezungukwa na kumbi. Kwenye hizo kumbi, maana yake kwamba bwawa liko katikati. Kwenye hizo kumbi wamejaa watu vipofu, viwete, viziwi, watu wenye matatizo mbalimbali. Na wote wanachosubiria ni kwamba kuna wakati malaika anakuja kuyatibua yale maji. Anatumbukia ndani ya maji chubwi. Akitumbukia ndani ya maji, mtu yeyote anayekuwa wa kwanza kuingia ndani ya yale maji anapona ugonjwa wowote. Mtu yeyote anayekuwa wa kwanza kuingia anapona ugonjwa wowote. Angalia mstari wa 3 na wa 4, nisome kwenye Biblia habari njema. Anasema humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe. Anasema maana mara kwa mara malaika alishuka majini nyakati fulani na kuyatibua. Mtu yeyote, sikia sentensi, mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia katika lile bwawa baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote. Kwa hiyo nataka tuchukue sehemu hizi mbili. Mtu yeyote alipona ugonjwa wowote. Mtu yeyote alipona ugonjwa wowote. Kwa lugha nyingine, baada ya yule malaika kutibua yale maji, haikujalisha ni nani anakuwa wa kwanza kuingia. Aidha wa kwanza awe ni kipofu ama awe kiwete, haijalishi. Lakini pia haikujalisha kwamba huyu mtu aliyeingia wa kwanza ni tajiri au ni maskini. Haikujalisha kama huyu mtu aliyeingia wa kwanza ni mwenye dhambi ama ni mtakatifu. Haijalishi, yeyote aliyekuwa wa kwanza. Swala lilikuwa tu uwe wa kwanza kuingia. Alafu la pili, mtu alipoingia haikujalisha ugonjwa aliokuwa nao. Kwa lugha nyingine, baada ya maji kutibuka, nguvu ya Mungu ilikuwa inaingia ndani ya maji, na ile nguvu ya Mungu haikuchagua ugonjwa gani. Kwa hiyo kama umeingia wewe ni kipofu unapona, kama umeingia wewe ni kiziwi unapona, kama umeingia wewe ni kiwete unapona, kama umeingia una kisukari unapona, kama umeingia una kansa unapona, kama umeingia una ukimwi unapona, kama umeingia mafigo yamefeli unapona, kama umeingia sijui una moyo umepanuka unapona, kama umeingia una mapepo unapona, kama umeingia una kichaa unafunguliwa. Haijalishi una tatizo gani, mtu yeyote alipona ugonjwa wowote. Na hili ndilo ambalo nataka ulielewe. Nguvu ya Mungu haichagui ni nani anakutana nayo, wala nguvu ya Mungu haichagui ni ugonjwa gani. Kwa nguvu ya Mungu hakuna ugonjwa mkubwa wala ugonjwa mdogo. Nguvu ya Mungu inaponya ugonjwa wote, haijalishi kama ugonjwa unao miaka 38 kama huyu mtu, ama huo ugonjwa umeupata tu sekunde 5 zilizopita. Haijalishi huo ugonjwa kama hospitali wamesema unatibika ama hospitali wamesema hautibiki. Nguvu ya Mungu haiangalii sura wala haiangalii ugonjwa. Kwa lugha nyingine, nguvu ya Mungu haibabaishwi na nani yuko mbele ya hiyo nguvu, wala haibabaishwi na ugonjwa gani uko mbele ya hiyo nguvu. Kwa lugha nyingine, leo hii ungekuwa na wewe uko kwenye haya mabirika, alafu malaika akaingia akatibua yale maji, ungekuwa wa kwanza kuingia, wewe ungepona huo ugonjwa ulionao. Kwa sababu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia alipona ugonjwa wowote. Kwa hiyo ungekuwa uko pale umelala na umekaa unakula timing, alafu malaika anapita kwenye maji pichu, Maji yanatibuka. Ukapiga mbizi wa kwanza, kama una kisukari kinaondoka, kama una kansa inaondoka, kama una ukimwi unaondoka, kama moyo umekuwa mkubwa unapona hapo hapo, kama una uziwi unaondoka, kama wewe ni kipofu unaona, kama umepooza kupooza kunaondoka, kama wewe ni kiwete unatoka ukitembea, kama sijui mafigo, haijalishi una tatizo gani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu imeingia, uwepo wa Mungu umeingia katika maji. Kwa hiyo yeyote anayekuwa wa kwanza kuingia anapona ugonjwa wowote. Kwa hiyo wewe hapo unanisikiliza ambaye una ugonjwa, haijalishi unaumwa kwa muda gani, haijalishi huo ugonjwa wako wanakuambia ni mbaya kiasi gani, ukutana na nguvu ya Mungu lazima upone. Sasa unasema, sasa mwalimu, nimekusikia. Kasheshe ni kwamba mimi niko Arusha na hilo birika hilo liko Yerusalemu, na hata sijui kama sasa hivi bado lipo. Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Na furaha kwamba umeuliza. Sasa angalia, wakiwa hawa watu wako hapa, akatokeza Bwana Yesu. Alafu akaenda kwa yule jamaa aliyekuwa amekaa ana miaka mingi akiwa mgonjwa, miaka 38. Angalia ule mstari wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala, mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Kwa hiyo Yesu ndiye chanzo cha hii nguvu. Malaika alipokuwa anakuja anatibua yale maji, hiyo nguvu aliyokuwa anaiachilia, hiyo nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo amekuja amejaa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama vile ambavyo mimi ninavyozungumza na wewe sasa hivi nimejaa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa huyu Yesu, kwa hiyo hilo birika lilikuwa ni picha ya Yesu Kristo, kwamba unapoenda kwa Yesu Kristo, yeyote anayekwenda kwa Yesu Kristo atapona ugonjwa wowote. Ngoja nikupe ushahidi wa haraka haraka. Mistari, twende kwenye Mathayo 8 mstari wa 16. Anasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa hiyo Bwana Yesu alipopelekea watu, aliponya watu wote. Kwa hiyo haikujalisha huyu mtu anaumwa miaka mingapi, haikujalisha tatizo lake ni kubwa kiasi gani, ama tatizo lake ni gumu kiasi gani. Ukienda mlango wa 9 mstari wa 35 anasema hivi, 9:35 anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo tunaona ni picha ile ile, yeyote anayekutana na Yesu anapona ugonjwa wowote. Yeyote anayekutana na Yesu Kristo anapona ugonjwa wowote. Hata leo hii utakapokutana na Yesu Kristo utapona ugonjwa wowote ule ulionao. Haijalishi kama ni kansa, haijalishi kama ni kisukari, haijalishi kama ni figo zimefeli, haijalishi kama sijui ni ukimwi, it doesn't matter. Kwa nini? Kwa sababu huyu Yesu, ukisoma Waebrania 13:8, Waebrania 13:8 anasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwamba huyu Yesu hajabadilika. Miaka 2000 iliyopita wakati anatembea pale Yerusalemu aliponya mtu yeyote aliyekuwa na ugonjwa wowote. Na leo hii bado anaponya ugonjwa mtu yeyote aliye na ugonjwa wowote. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ujiulize, nikuulize swali sahihi. Unasema sasa mwalimu, mimi na imani. Nitakuonyesha leo kwamba imani unayo ukianza kujibu hili swali. Twende kwenye Mathayo mlango wa 9 mstari wa 27 hadi wa 29. Mathayo 9:27 hadi 29. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu wakamwambia, Walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Na mimi swali ambalo nataka kukuuliza leo hii ni hili, ukiweza kulijibu ni uhakika lazima upone. Swali lenyewe ni hili: je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya sukari yako, wa kuondoa hicho kisukari? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuondoa upofu wako? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuondoa hiyo kansa? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuondoa ukimwi? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya hayo mafigo? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya moyo wako? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuondoa uvimbe katika tumbo lako? Je, una uhakika kwamba unaamini kwamba Yesu anao uwezo wa kufungua tumbo lako uweze kubeba mimba na kupata watoto? Kama jibu lako ni ndio, basi Bwana Yesu anasema wewe unayo imani ya kupokea uponyaji wako. Kwa hilo ndio swali ambalo nataka kujiuliza. Je, unaamini ana uwezo? Kwa sababu tumeona yeyote alikutana na Yesu alipona ugonjwa wowote. Na walipoenda kwa Yesu swali lake ni moja tu. Je, unaamini kwamba nina uwezo wa kuondoa ugonjwa wako? Je, unaamini nina uwezo wa kufungua kifungo chako? Kama jibu lako ni ndio, basi wewe una imani, uhitaji imani nyingine yoyote. Na kwa maana hiyo uko tayari sasa kuombewa. Kwa hiyo unasema yes, naamini kwamba Yesu ana uwezo. Na kwa kuwa umeamini kuwa Yesu ana uwezo, sasa nataka tuombe ili changamoto yako iondoke. Kwa tia mkono wako mahali ambapo panauma, ama weka kwenye kifua, ama kamata hicho chombo ambacho unasikilizia, iwe ni redio, iwe ni simu. Alafu nitaomba, alafu Yesu yule yule ambaye hajabadilika atakuja ataondoa. Baba, nasema asante Bwana Yesu Kristo, umesikia majibu ya mwanao. Kwa moyo wake ameamini na amesema kwamba anaamini wewe una uwezo wa kuondoa ugonjwa wake, udhaifu wake na kumfungua kutoka katika kifungo alichonacho. Na ili kuthibitisha kwamba anaamini kuwa wewe una uwezo Bwana Yesu, ndio maana ametia mkono wake kwenye kifua, na huyo mwingine ametia mkono wake mahali pale ambapo pana tatizo, na mwingine ameshika chombo ambacho anasikilizia, kuonyesha kwamba ana uhakika kwamba nguvu ya kumuondoa kwenye hiyo changamoto unayo. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninazungumza na wewe ugonjwa, ninazungumza na wewe udhaifu, ninazungumza na wewe maradhi, ninakuamuru toka katika jina la Yesu Kristo, achilia huo mwili, ondoka wala usirudi tena. Ibilisi, naharibu kazi zako zote, ninavunja na kuteketeza kazi zako zote katika maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru ondoka wala usirudi tena. Ninaamuru uzima sasa hivi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uzima wako sasa, pokea hiyo nguvu ya ufufuo inapita sasa. Kuna ndugu ambao unasikia moto tumboni sasa hivi, figo zako zinashughulikiwa. By the time huo moto ukikata, hizo figo zinafanya kazi mpya, kazi za mtoto mdogo. Maana zilikuwa zimekufa. Unasaidiwa kusafishwa kwa kutumia dialysis. Kwa hiyo sasa hivi imeclear katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatetemeka na nguvu hiyo, ni nguvu ya Mungu inapita. Yes, huyo ni Yesu anaondoa. Kumbuka, ugonjwa wowote uliondoka ulipokutana na Yesu na mtu yeyote. Kwa kama wewe umeshiriki kwenye haya maombi, ukaweka mkono kifuani mahali palipokuwa panauma, ama ukakamata chombo cha kusikilizia, maana yake ni kwamba tayari Yesu Kristo ameshaingia, na kama ambavyo alinunua uponyaji wako miaka 2000 iliyopita, Roho Mtakatifu anaondoa huo ugonjwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka ufanye zoezi moja. Nataka uanze kumshukuru kwa uponyaji. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa kuniponya, asante kwa maana wewe ni mponyaji wangu, asante kwa maana wewe ni mfunguaji wangu, asante kwa kuniponya. Anza kumshangilia, anza kumtukuza, anza kushangilia. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Jaribu kurukaruka, jaribu fanya chochote kile, utakuta kwamba maumivu, vifungo, mateso vyote vimeondoka. Usiache kutuandikia, usiache kutujulisha, tupe ushuhuda wako, tushirikishe wengine ili waweze kuona uaminifu wa Yesu, ili waweze kuona ukuu na uwezo wa Yesu, kwa sababu nina uhakika kwamba leo hii umepokea uponyaji wako, kama vile ambavyo nina uhakika wa kwamba sio tu kwamba jua litazama na kesho jua litatokeza, lakini nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika, kama vile usiku na mchana ulivyo, ndivyo ambavyo nina uhakika kwamba Yesu Kristo amekutembelea leo hii na amekuponya. Kwa hiyo endelea kumshukuru, lakini tuandikie ushuhuda wako ili kuwashirikisha wengine. Basi rafiki, tumefika mwisho, tukutane kesho tena.
Kumbuka tu jina langu ninaitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.